Nimeshakwambia humu ndani hutoki. Sasa ole wako nilikuwa nagusa ule mlango pale.
Nini hasa kifanye mie nisitoke? Kwa nini nisitoke mie? Niendelee kung'ang'ania humu ndani? Nikae tu humu ndani bila sababu zozote? Eh? Kwa nini nisitoke?
Yaani wewe kila kukikucha nje, mchana nje, asubuhi nje, alafu kinachokutoa nje wala hakijulikani. Kwa sababu gani? Humu ndani nimeshakwambia vipi, hutoki.
Mke wangu, unamkosea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alivyopanga ni amepanga kwamba mwanaume kwake nje, mwanaume kwake si ndani, ndani kwa mwanamke bwana. Ushanifahamu? Unataka niendelee kung'ang'ana ndani tu? Tunakaa sote wawili mpaka mimi uje uniite shosti, eh?
Pamoja na hayo, uwe na sababu ya msingi ya kukutoa nje. Lakini wewe asubuhi nje, mchana nje, sijui saa ngapi nje, unafuata kitu gani? Nimeshasema humu ndani hutoki.
Hebu nisikilize na unielewe hasa uzuri. Nielewe uzuri. Mimi niendelee kung'ang'ania ndani tu, nikae tu humu ndani tutazamane usoni, eh? Siwezi kung'ang'ania ndani mimi nikaonekana shosti, kwa sababu kama nitaendelea kung'ang'ana ndani sifa ya mwanaume itakuwa haijakamilika. Ushanifahamu? Kwa hivyo mimi nenda zangu kama hivi ifuatavyo. Maana sione utachana nsuli.
Wewe uendi popote. Nakwambia huendi popote.
Utachana nsuli huo.
Na acha nichane, sio?
Utachana nsuli.
Acha nichane.
Haja yako msuli.
Ndio.
Baki nao. Haja yako usivute kwa huko. Usije ukanidondosha. Ukaonekana unataka kisogo. Mke wangu, wewe kidawa. Kidawa hivyo ndio unanizalilisha wewe.
Wewe si unapenda kuzurura? Nakwambia wewe si unapenda kuzurura? Sasa kama wewe mzururaji vizuri, kazurure na kipenzi chako.
Hebu nifungulie mke wangu bwana. Hivi kweli mimi nikazurule na kibukta hiki?
Mimi mlango sifungui.
Nisikilize basi kwanza. Sio tu kwamba ni hivyo. Mimi ndio nikazurule na kipenzi namna hii nitaitwa mimi kama nda kipenzi.
Wakuite kamanda kipenzi, kamanda viguu, utajua mwenyewe. Hapa mlango sifungui. Nenda kazurure mwanaume wewe, kama umeambishwa miguu ya kuku vile.
Mke wangu, hebu fungua basi ukuzalili mimi inanikabiri. Ushanifahamu? Fungua mke wangu, uwe na moyo wa huruma hivyo. Mie sendi popote sasa hivi nataka na kama vile tukiendelea kukaa kivuli kijapo, basi nachukua mkeka mena wetu mkaze tu pale, kuna sehemu pale tutakaa pana kivuli pale. Tunakaa wenyewe tunajitulizia leo mimi sitoki sendi popote. Ushanifahamu? Mke wangu basi nielewe, kwa sababu mtu akikupiga shavu la kulia ngeuzie na kushoto, mtu akikupiga huku ngeuzie na kule. Kidawa.
Sitaki.
Kidawa eh?
Sitaki.
Unataka nini?
Ongezea maneno matamu kidogo nilainike.
Sasa mimi maneno laini haya unayoyapata, maneno laini yanatokaje jamani? Kila siku tu hivi mimi nakupa, unakosa kuyapata maneno matamu mazuri. Maneno yanavutia. Hakuna neno tamu kama kukuomba wewe. Mimi siwezi kukuomba wewe hata siku moja.
Nisifie.
Basi ndio hivyo ninavyokuambia kwamba we basi mbunistamirie mensamee mke wangu. Mimi nataka nikiingia ndani mimi sitoki tena leo. Mke wangu nisikilize na unielewe.
Nisifie.
Sawa, ndo naanza sasa kusifia mtu unaanzia kati. We fungua utaniona tu, tukishakaa ndani tutakataongea, tutapiga zetu story. Mke wangu, wewe ndo mpenzi wangu, mimi sina mwingine hivyo. Na ndio maana nataka hata kivuli kikija tukajibanze mahala hivi. Tukae tunatulia na kivuli chetu, tunakunywa maji yetu si 50 50, sivyo?
Nakufungulia kidogo lakini usinikere.
Mambo namna hiyo bwana, watu mnakorofishana kidogo, mnapo mara kidogo mmegombana, mara kidogo mnaelewana, ndo maana ya mapenzi. Mapenzi sio tu mtu kunununia mwenzio. Ukinununia mimi kutwa nzima utaharibu.
Aisha kasirika kwanza. Pale kaa, mako uchelewe kugeuka.
Mimi tena nishakuwa kinyonga.
Ah ah.
Mimi sigeuki. Na hata ukitaka nikae utupu wa nyama mimi nitakaa humu ndani.
Kaa.
Siendi popote.
Kaa.
Sina muda huo mimi.
Unanipenda?
Sana kuliko maelezo. Wewe mke wangu mimi kampende nani? Dawa. Mke wangu we. Kids. Kidawa. Kidawa. Kids. Kids.
Mwacha masara yako bwana eh? Ndio unajificha jamani. Cholo. Bwana Cholo. Yaani mimi kutoka kidogo tu yeye ameshatoka. Jamani, ama kweli kunguru hafugiki na hata akifugika hawezi kugeuka njiwa. Basi hapo ndo lishaondoka, kurudi halirudi mpaka mimi nilifuate ndo litarudi humu ndani jamani. Wengine wana bahati, wengine sisi tuna vibututu tu jamani. Sisi nianzie wapi?
Una nini?
Hivi kwa nini huna akili wewe?
Sina akili kwa lipi?
We mjinga mpumbavu, sijui hata ukoje.
Sasa ningekuwa mpumbavu mimi ningalikuja kwenye kuangalia banda la video hapa. Mimi nina akili wewe, ndio maana nimekuja hapa mie.
Kwa hiyo ndo tangu asubuhi, sijui tangu muda gani wewe umetoka nyumbani mpaka sasa hivi bado tunaangalia video. Hii video lina maana gani ile jamani huyu jamani?
Huku sababu uzuri wake yuko Mzee Ashanti. Unajua? Mzee Ashanti ndio umenitoa kwenye utamu hivyo. Humo ndani sasa hivi ndio adui alikuwa ndo anaanza kuanza kulipiza kisasi adui Mzee Ashanti humo. Humo hizi nzuri, uzuri wake hizi zinatafsiriwa hivyo.
Kwa hiyo mimi na hizo video zako nani bora? Sema nani bora?
Bora hiyo video.
Unasemaje?
Sio, sikiliza. Kwanza wewe. Alafu inafuata nini? Inakuja kufuata video kwa sababu imetafsiriwa.
Kwa hiyo unanifahamu mjinga eh? Mimi unajitoa fahamu.
Sio sana.
Hivi kwani huyu jamani huyu sijui likoje hili jitu hili.
Mimi najitoa fahamu kwa sababu gani? Humo ndani wewe unajua umeniondoa kwenye utamu. Vipi amekufa adui bado?
Nakwambiaje kule hurudi tena.
Napata stimu.
Unaenda nyumbani na unakaa ndani na hutoki tena.
Sasa ndani mie mwanamke.
Wewe unajionaje?
Kwa sababu ya nsuli huu. Kwa sababu ya nsuli. Huu umekaa special kwa baikoko. Nikienda kwenye baikoko ndo navaa hivi.
Inachezaje? Twende nyumbani kule bo.
Oya akifa wewe mtaniambia, sawa? Akishakufa adui niambieni.
Za asubuhi.
Nzuri. Ai. Kama unaweza mtie kamba mumeo mzuie, kitama kichini kachimba mumeo naye mie. Kama huamini kwangu katinga na chai nimempa mie.
Cholo. We Cholo.
Mke wangu.
Wewe uko unafanya nini?
Nanywa chai. Wewe mke wangu vipi? Nanywa chai, kwani kuna ubaya gani mimi nikinywa chai?
Wewe unakunywa chai huko, wewe kuna kuhusu nini?
Kwani kuna ubaya gani mimi nikinywa huku? Eh?
Hakuna ubaya eh? Kwa mama yako mzazi huko eh?
Hebu nielewe. Hapo unanidhalili. Hilo tusi unaponiambia habari za mama mzazi, tusi hilo. Oh.
Kwanza sitaki kumwona huyu mwanamke humu ndani. Naomba ahame hii nyumba. Mpe kodi yake aondoke.
Namhamishaje huyo wakati kodi yake haijesha? Ha? Kodi haijesha, namhamishaje? Unaweza we? We kuwa we kuweza?
Wewe mwanaume, fanya lolote lile ambalo unalijua ili mradi aondoke. Kama utaenda kunyanyua zege, kama utaenda kunyanyua vyuma, sijui kufanya kitu gani, mimi sijui. Umrudishie kodi yake aondoke. Nimemaliza.
Hebu nisikilize na unielewe. Na mambo makubwa mie mawili. Jambo mama. Eh?
Jambo mama naloweza kukwambia, kodi yake unajua huyu alipanga miaka miwili. Kwa maana hiyo ile hela yake ndio nilikununulia wewe dhahabu. Kama hivyo twende tukauze dhahabu inkesha. Inkesha. Wewe uje ndio tumlipie nani pesa yake.
Dhahabu zangu haziuzwi.
Hilo la kwanza. Jambo la pili. Huu mwili mama, mwili wa mahaba, sio mwili wa kubeba mazege. Wale vijana waitwa sharobalo, mie naitwa shalabala. Ushanifahamu uzuri? Huu mwili wa mashalabala, kwa hivyo sio mwili wa kukaa na kuanza kubeba beba mazege. Ushaniona mimi na manundu? Mwili wa mahaba huu.
Mwambie huyo.
Na ndo yananto.
Wewe
Usimwa. Wewe kimbia utakupiga acha huko. Andika 15 hiyo. Andika 10 na ngapi tena? Mtu ukiwa na kismati chakula, utakula tu hata iweje. Andika 9. Alioandikiwa. Unaweza ukakaa na fimbo kama Masai. Watu wakakuuliza lindo lini? Ah. Pale nimekula 9 na 10. 9 na 10 alafu aya 14 alafu inafuata 16, sio? Ah. Kuna watu wengine mnachezaga na mila. Watu mna mila zenu. Wewe ile umekatika kama ume crash. Ha? Unanigongesha nitakuja kukatwa hapa mimi.
bwana, twende bwana wewe.
Nachezea hela mama.
Kwa hiyo hebu tukaongee kwanza, nakuja.
Nini haswa?
Twende nyumbani.
Hebu niachie basi kwanza. Niachie. Niachie maana tunashindana nini? Mimi natumia hela pale.
Twende nyumbani.
Nacheza kamali mimi.
Mimi na maongezi na wewe nataka tukaongee nyumbani.
Maongezi gani basi wewe tangulia mimi niendelee kucheza, mimi nimeweka hela yangu pale.
Na huko nyumbani pia kuna hela vile vile, twende nyumbani nishakwambia.
Oa njoo ucheze huko. Kama unataka njoo chukue hela yako.
Nakuja wewe nichukue hela. Unaona sasa mimi naitwa na wenzangu, washirika wenzangu wa kamali. Wewe nenda nyumbani. Mbona wewe unakuwa mkaidi? Wewe kabila gani? Wakulia wenyewe hawafanyi hivi.
Bwana twende, huyu ananikia huyu mimi huyu.
Oa njoo ucheze huko.
Haya haya. Nataka kunizalilisha mbele za watu, nitakutia kichwa. Fanya uende.
Sasa naomba chukue hela yako muondoke.
Ah, siwezi kuchukua hela mimi wewe. Wewe nenda nyumbani. Tusikorofishane. Tusigombane. Haya mambo tena ndo tutaanza kuishi kama Amita na Angela Mau humu ndani. Ushanielewa? Haya mke wangu nieleze, ulikuwa unasemaje?
Pesa ziko wapi ambazo umeenda kuzitafuta?
Nimeliwa kwenye kamali zote.
Na mimi nilichokuwa nataka nikwambie kimeiliwa kwenye akili yangu chote.
Ni wanawake mkoje? Mwanaume akifanya hivi na wewe unataka kufanya hivi.
Bwana, nimechoka. Ha? Nimechoka kabisa kusikia maneno yako. Ukaza kwanza bana sauti mwanaume wewe.
Joko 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 mwenyewe.
Mwenye mchuzi wa mwewe.
Wewe nitakueleza mwenyewe mwenyewe na niabata ukishika unanata. Sasa hapa mimi ndo sasa nishajikaza sasa. Na mpaka nikifikia hatua nikamwagika basi ni jukumu lako. Ushanifahamu? Mimi nataka kula.
Chakula nenda kagombania ubunge upate kura.
Nataka chakula mimi njaa inaniuma. Nipe chakula nile nipumzike.
Jile mwenyewe hapa hakuna chakula.
Ulikiweka? Ulikipika? Au unataka chakula tu hapa? Hapa hamna chakula baba. Kwanza unapoongea na mimi kaza maneno kama umetiwa spana. Nje. Haya, zungumza kama mwanaume.
Wewe nitafute tu, mimi matusi ndo nyumbani kwao hapa. Maneno machafu ndo nyumbani kwao hapa. Sisi nimestaarabika siku hizi tu. Ukichelea nadondoka.
Dondoka.
Wewe uko akili zako kama egoli.
Nimechoka. Jamani, sitaki kusumbuliwa. Naomba nilale jamani, sitaki. Unataka nini? Yaani wewe mchana unanisumbua, usiku na pia unanisumbua. Ah. Hebu niache nilale jamani, niache nilale, mimi nachoka. Hivi wewe unakuaje? Yaani muda wote wa kazi kusumbua wenzako tu. Hebu niache na mimi nipumzike. Ah.
Mke wangu. Au sasa nikufanyeje? Au nikuite baby ndio uridhike? Ha?
Jamani, huyu msumbufu huyu. Huyo jina ambalo hutaki kuitwa. Mimi ndo wa kuitwa hilo jina la baby. Sitaki kuitwa baby mimi, kwani mimi kibebi?
Hivyo ndo kukiuka nani uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mungu alivyoumba kaumba vingine, wewe unakiuka unataka kuleta mengine, mie nipo, wewe unataka kuleta utaratibu tofauti. Mungu kaumba ushikwe wewe.
Wewe ungekuwa unayatekeleza hayo ambayo Mungu ameyapanga, ungekuwa hivyo ambavyo unafanya hivyo. Ungekuwa unanikera kutwa nzima kila saa, ungekuwa unanikera kera tu. Ha? Niache jamani.
Nisikilize na unielewe uzuri. Ushanifahamu? Nisikilize na unielewe uzuri. Wanawake wanatakiwa muwatii waume zenu, na sie waume tuwapende.
Nalala sasa, ole wako, ole wako uniguse. Uone balaa.
Jinsi tena na usingizi, shuka juu, radha ipo hapo, mto basi bora iwe kisengele nyuma tu, ukae ulizike na afya yako.
Cholo. Cholo. We Cholo. Cholo. Kumesha kucha jamani, amka basi uende kazini. Amka basi jamani.
Mimi siendi popote. Mimi leo nataka nikae nipumzike tu ndani, sitaki kwenda kokote.
Sasa Cholo, usipenda kazini, tutapata wapi pesa jamani? Eh?
Mimi sikilize. Mimi hapa nishasema sitoki hasa kwa nkuki. Unchome nkuki ufanye kitu chochote, lakini mimi siendi kokote vile vile hapa.
Mume wangu, kazi ndo maisha yetu. Hemu amka bwana, na ukizingatia leo yule mvulana wa pale dukani wala hayupo. Kweli utafunga duka kwa sababu ya kulala jamani? Mume wangu, amka bwana, utafute pesa za kutumia. Tutakula nini?
Wewe mke wangu, wewe unachachatika tu. Wewe unaanza kupata mchachato. Usichachatike wala usio na hofu juu ya lolote lile. Umeelewa? Tuliza munkali. Munkali wako uweke kitambo sasa. Uweke pembeni hivyo. Ushanielewa? Usihangaike. Huyo mpangaji wetu nani yule Juma yule ataka kulipa kodi ya mwaka. Yule nani mwingine yule Levi yule ataka kulipa kodi ya mwaka. Na kuna mwingine yule pia anataka kulipa kodi ya mwaka. Sisi tuna kazi tena ya kunini hapa kufanya kazi? Eh? Pesa si tumpata tu, tutakula hata kwa mwaka nzima tusipoingiza hela. Ushanifahamu eh?
Yaani wewe kweli una akili? Yaani mwanamume mzima unalala kitandani, hutaki kuamka, kisa na mkasa eti nyumba ya urithi. Urithi? Bali ujishughulishe. Hivi kwa mfano ingelikuwa kwamba hujaachiwa nyumba ya urithi, ungepata wapi pesa? Kweli unawaza kodi, ulipe kodi jamani, utapata pesa za kula.
Kama ni nyumba tunazungumza, kama ungekuwa haipo, tayari ipo. Sasa hivi acha tule matunda mena nshukuru Mzee Makame babangu mie. Mzee Makame ndo katika wale wazee wa mapema wale waliosema tunajenga nyumba, ushafahamu? Wale ndo wakajenga nyumba, wakadondoshia nyumba namna hii. Kenda yeye na maisha yake alipokwenda, basi nyumba ninayo. Uenda wapi? Nitalishie basi hata maji, ila kwa sasa hivi stop. Basi nikakaa nikaanza kuhangaika hangaika, nitaanza kualabata. Sitaki maisha hayo. Fatuma, unanisikiliza uzuri? Mie kitu ninachokihitaji, unaona hili jumba? Jumba lote hili mie niko mwenyewe. Eh? Mie zaidi ya wapangaji sina mtu mwingine humu. Eh? Nimejikalia tu kibwetebwete, sina yule mtu mie nikisema nitamuita mahabuba. Sina mtu nikisema kwamba nikiwa na jambo mie huko nimekerwa basi nje nimlilie yeye, mie sina. Sina mtu nikisema kwamba mie nitamtafuta yule awe ananihendo, sina. Mie naishi na dada yangu ndani. Eh? Yaani niko mie na dada yangu tu, hakuna mtu mwingine yoyote. Ushanifahamu? Kwa hivyo kitu kikubwa ninachokipanga mimi, ratiba zikienda uzuri, basi uje uwe unalala.
Mama, mimi naogopa.
Unaogopa nini?
Mama atanigombeza.
Umeogopaje mamako wewe? Kwani mie nataka nikufanyie mambo ya kihuni? Mie naja mpaka kwenu natengeneza mazingira pale, nzungumza nao. Mama he, mie bwana nataka nimuoe. Mama mie nataka nifanye hivi, ndio mikakati.
Kwani umenitia nini hapa?
Langu nililokuitia mie ndo hilo, tujenge mazingira, tunatengeneza familia, tunajihendo, tunakaa pamoja na tunatengeneza mahaba yetu kama mumeo mie na wewe kama mke, ndo maisha watu jinsi wanavyo.
Endelea. Wewe huyu nani?
Shosti wangu.
Unasemaje wewe? Nani?
Shosti wangu.
Hivi Cholo, mbona unataka kunichekesha vitu ambavyo havina msingi? Eh? Huyu jamani si mtoto mdogo mume wangu. Kweli Cholo kwenda unakiongopea nini hichi kitoto kidogo cha watu maskini? Kuna jela jamani, uogopi hata jela wewe? Wewe unafanya nini hapa? Aenda jamani kwenu, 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 kwenu haraka. Na wale wako nione vumbi lako kwa nikija huko.
Nenda epusha shali mama.
Hivi kwa nini unaniaibisha? Kwa nini unaniaibisha? Eh? Hujui kama kuna jela? Mimi nakwambia kitu kimoja.
Vitu vyako ambavyo havina akili nenda kavifanyie huko, mimi nisione kwenye macho yangu, kwa sababu ukifungwa sitaki kuona. Sawa? Sitaki kufanya kwenye nyumba yangu. Wewe vitu vidogo hivi vitakupeleka wapi jamani? Ah, jamani.
Nilikuwa namtuma miaka nikodishia CD. Nilikuwa nataka sana ile ya Rambo. Rambo Kobla. Mke wangu, nisikilize tu. Yule alikuwa anasema
Sasa namba yake tangu saa hizo haipatikani. Sasa. Haya, toka, toka, toka. Hey, ndio umejifanya kujificha chumbani eh? Unajificha chumbani? Kwa taarifa yako ulipolalia wewe ndio nilipoamkia mimi. Upo babu? Haya, kama wewe cholo, mimi ngolo. Nakufuata huko huko. Pumbavu wewe. Unajitia ufunguni?
Wewe umefuata nini ndani kwangu?
Nimemfuata mume wangu na kilichoniingiza ndani miguu.
Wewe. Haya, umemwona huyo mmeo?
Sijamuona.
Unasubiri nini sasa? Naomba utoke kabla sijapata wazo la kukuvuruga mpaka uvurugike. Toka nje.
Humu ndani sitoki. Upo bibi? Mpaka unioneshe cholo wangu ulipomficha.
Hivi wewe Kidawa, una akili wewe? Eh? Yaani umeshindwa kumchunga mumeo unakuja kuniuliza mimi? Naomba utoke kamtafutie barabarani huko. Sio huku ndani kwangu. Naomba utoke.
Nakwambia hivi, narudia kwa mara nyingine tena. Nikinyanyua mguu wangu, basi nina cholo wangu kwa pani, niko naye nje. Upo bibi? Niambie ulipompeleka mume wangu.
Wewe, naomba unisikilize. Unajipa kazi ya kusafisha kaniki wakati rangi inajulikana?
Nakwambia nionyeshe mume wangu alipo wewe. Unaning'ata! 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 Unaning'ata wewe!
Toka ndani kwangu na nitakufumua fumua wewe. Nenda huko.
Kwambia subiri wewe.
Cholo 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 cholo. Huyo ndiye atakuwa mwanaume. Mwanaume mwenyewe hajielewi. Na nitamkomesha. Na atarudi tu hapa kwangu. Na haya, na ndio maana niliachilia mbali.
Aina kuja unipe mke wangu mjomba, unipe na vyombo asemaje? Aya na magambo. Mkonoshoni kwa kikombo. Mke wangu za asubuhi. Nini? Mbona umfonya?
Umetoka wapi? Tangu usiku umeniacha peke yangu na peke yangu mimi na mawazo mawazo na kuwaza wewe.
Mke wangu hivyo hiyo kauli ya kuzungumza? Eh? Yaani hicho ndicho kukufanya wewe uninunie mie ndio unifyonye? Sivyo hivyo. Wala si kitu kizuri. Mimi nilikuwa kwa mjomba hivyo. Mjomba Shafii nilikwenda kwake nikamtembelea kwa sababu nilikuwa na hamu ya kumuona, nikapata kumuona kwa wasaa, nikafurahika. Nilivyofurahi nilipomuona nikajisikia raha. Baada ya hapo sasa nikasema basi ngoja nikae kidogo, kukaa kidogo usingizi mpe lukwiji. Ushanielewa?
Haki ya Mungu kweli wewe huna akili. Huna akili hata chembe. Sasa jamani, kweli unaamua kulala nje ya nyumba, huniagi, hutoi taarifa, simu unazima, halafu unakuja mweupe Kilaini unaanza kuniambia mie nimelala kule sijui nini na nini nilikuwa na hamu. Hivi kweli una akili kweli wewe?
Mke wangu, hebu ngoja nikueleze mimi. Mtu kwenda kwa mjombae ni kosa? Kwenda kwa mjombae kosa? Mimi nimekwenda kwa mjomba. Na jambo la pili, mie simu haikuwa na chaji, ilikata chaji.
Wewe mbona unapenda kuchukulia mambo kirahisi rahisi hivyo eh? Simu unanijibuje simu imeisha chaji? Kirahisi tu. Huwezi kutoka simu nyingine ukanipigia simu.
Mke wangu.
Ale samaki, samaki.
Yaani hivi kweli mke wangu mie nachukua namba yako naweka kwenye simu ya mtu akupigie weye ikibaki?
Ale samaki, samaki.
Nina wivu we. Siko kivyo, nina wivu. Linanikaa rohoni hasa namna hii na linanikeleketa. Uwe bwana we, kwani mkulia? We mkulia. We bwana, mbona una mambo ya kikulia?
Jamani mtoka toka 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 toka.
Kwani we mkulia?
Yaani dada ningekuwa nina kisu hapa au chuma au chochote ningekupiga nikakuua kabisa.
Ha? Mke wangu usiwe na kauli kama hizo. Kabisa kabisa, kama masuala ya mambo ya silaha za moto sio nzuri. Kuchomana chomana na visu si vyema. Sio safi kabisa, na hilo unielewe. Ushanifahamu?
Wewe unanitania mimi eh?
Nakutania mimi tangu lini?
Nije.
Usije bwana. Mke wangu bwana, mambo ya kusukumana mimi sipendi bwana wewe. Kupigana tu kutwa. Mke wangu,
Rebecca.
ulivyoitika vizuri basi. Hilo jina lako la kidawa hilo. Eh? Likatakiwa kubadilishwa kama wazungu wakitaka kuliita, linaitika unajua. Likitaka kuitwa kutolewa kwenye Uswahili, kupelekwa kule uzunguni, linaitika tena bila mkasa. Ushanifahamu? Ndio ile badala ya kuitwa kidawa unaitwa kimedicine.
Na ndio maana mimi ndo dawa yako.
Eh?
Natibu magonjwa yote yalosugu na yasokuwa sugu kama tabia zako.
Ina maana wewe unatibu mpaka degedege?
Kwani wewe hujioni? Tabia zako na degedege sawa sawa, au hujioni saa nyingine kama una madegedege?
Kwani mimi nina muonekano huo hivyo? Yaani wewe jina lako zuri. Yaani jina zuri kabisa, kimedicine. Sasa uitikaji wake sasa. Usije ukaitika kama vipi?
Rebecca.
Hilo hapo umeitika kienyeji. Lakini kimedicine. Hello. Ndio umeitwa kizungu na unalizungusha.
Kuna maneno mengine ya kizungu ukiyataja utafikiri una madegedege, mimi siwezi. Kitu Rebecca.
Uninonezea nonezea tu wewe, huna lolote. Unaninonezea nonezea tu. Ndio hicho kitu ulichokiona.
Muhogo wa ng'ombe sijauramba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungalipo.
Galipo.
Apita kina hapa muhogo sitoung'oa, haikuwa Maimuna aliye
Akina we! Hapo hapo kipindi hicho, sikiliza hapo. Kipindi hicho hapo alikuwa ndo anakatika sasa, akianza kulipiga uno hapo. Hapo kaditama weye.
tena pambe tudai.
Sasa kadita matina hapa, misuli iko wapi? Misuli wapi?
Apata babu beseni nje ukaufatie, haikuwa Maimuna beseni nini kaitia.
Kwenye beseni. Huo msuli.
Misuli yote iko kwenye beseni.
Hiyo ni beti ama unachokiimba hicho kipo?
Nakwambia hivi usinisumbue. Nimekwambia kaangalia kwenye beseni. Watoto kuanga na ugonjwa wa surua.
Ah! Hivi. Haya, alokueleza wewe uniweke mimi nani misuli yangu mimi namna vile nani? Ha? Kwa nini misuli wailoweka? Tena unailoweka yote huache hata mmoja?
Hivyo nikuulize swali. Wakati unazaliwa ulivooshwa ulioshwa ile misuli? Maana yake misuli mitatu ile umeifanya kama ngozi yako. Kila kukicha unayo, kila siku unayo, ina jina lako ile imeandikwa. Ha?
Mimi hata baba yangu mwenyewe Mzee Makame, uelewe. Mzee Makame mwenyewe alikuwa na msuli huu mmoja tu. Kwa hivyo ule msuli wake mmoja ndio pindipo nilikuwa nikiutumia. Akiutumia hapo yeye. Kwa hivyo yeye ameutumia ule msuli wake mmoja mpaka vile ambavyo kama mie sasa mimi ninayo mitatu. Sasa mitatu bado unaniambia kama ngozi.
Babu usinishaue. Mtoto mdogo kwanza kujizeesha zeesha. Hivyo huoni kama ni mdogo namna hiyo?
Kwanza kuvaa miguu ya wazee inahusu kitu gani?
Najizesha na nini?
Wewe ujizisha nini ujioni? Mtoto kuvaa misuli utafikiri miguu yako imekatika katika. Sasa nimekwambia hivi, nimekuwekea majinzi ndani, leo utavaa. Misuli ndo nairoweka na kila siku ndo tabia yangu. Itakuwa ukilala mimi nimeroweka. Ukilala nimeroweka. Habari ndo hiyo.
Mnataka kuniharibia asili yangu.
Asili kitu gani?
Mnataka kuniharibia asili yangu.
Asili kitu gani? Ingekuwa kwa asili yako ndani ungejaza suruali. Kuna majinzi nimekuwekea ndani, usinipigie makelele. Hapa misuli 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 huo.
Yaani mimi nianze kuvaa suruali?
Ah, kwenda. Ala.
Mimi sasa naanza kuvaa suruali, naanzaje suruali mimi?
Uvae suruali.
Iliwe danglis ama nini?
Unajua mwenyewe wewe dangli dangulu dangali dangalala.
Mimi ndo nije nianze kuvaa majinzi, nivae madenglizi, watu wa bara wavae hayo hayo. Mimi naye nivae hayo hayo, nichubuke. Sivai na wewe dawa yako iko jikoni.
Kwa taarifa yako mimi ndo kidawa bibi babu eh.
Na hata ungalikuwa kimadisini na hata ingekuwa ya miti shamba we kidawa.
Kwenda utaenda.
Aendi mtu. Siendi.
Nenda dingdingi.
Ndio unalo na ndo nishakwambia dawa yako ninayo na kutoka nitatoka.
Kama dawa njoo, njoo kuoneshe. Njoo, tutapigane, njoo.
We, nye we si mtu wa bara, si mtu wa bara. Mambo yangu mingumi yamekukaa moyoni.
Njoo, tutapigane.
Unajua lazima mtu kunapokuwa na mfumo wa maisha, lazima tena wewe uelewe maisha yako unataka kuyapeleka wapi, kwamba unataka yawe mafupi au unataka kula ujana. Kula, si umeomba?
Cholo.
Mbona una maneno mengi sana?
Naam.
Njoo.
Si unisubiri nenda nyumbani kule.
Bwana, kuna kitu nataka nikwambie, njoo.
Nimesema nenda nyumbani.
Mimi siendi popote mpaka wewe uje hapa.
Naja.
Haya.
Unafanya nini pale?
Mimi nipo nacheza draft tu hapa mara moja na refresh akili yangu mambo yaende.
Kwa hiyo ndo ukajiona utoke na kanga ya kiuno tena.
Si kanga mke wangu kuna ubaya gani?
Kwa hiyo mwanamume mzima kutoka nyumbani na kanga moja unaranda mtaa mzima, tena kanga yenyewe ya kiuno, unajiona uko sawa kabisa eh?
Navaa ni kitu cha mke wangu mie, kitu cha mke wangu siruhusi kuvaa kwani? Nina ubaya? We mke wangu mie napovaa kanga yako kuna ubaya gani? Ukiwa mbona tunapigana pigana? Tuko jeshini.
Kwa hiyo unajiona uko sawa eh?
Tukani tu hapana. Niangalie kwa mimi maisha yangu.
Mimi nakwambia dawa yako ipo jikoni inachemka. Nimeshachoka na wewe mwanaume. Ah, jamani.
Wewe unachokitaka kitu gani? Mbona wewe unataka dunia nzima ielewe? Dunia nzima ijue kwamba wewe kuna kitu gani kinachoendelea? Una kitu gani wewe? Watangazie basi, watangazie.
Bora dunia nzima ijue, bora.
Watangazie.
Dunia yote jueni jamani, jueni matatizo mnafanya na huyu mwanaume jamani. Nimeshachoka mimi, nimeshachoka. Wacha tu watu wajue, wacha tu watu wajue jamani, jueni. Mwanaume kila siku visa wewe. Kila siku kunitesa mwanaume mwenzako. Umenioa ili unitese.
Wewe sasa wewe unataka kuamua kitu gani? Fanya unachojisikia kukifanya. Fanya. Mimi niko tayari kwa lolote kwa ajili yako.
Unataka nifanye ninachokitaka kukifanya eh?
Fanya. Mimi nakusubiria wewe.
Subiri sasa nikifanye. Subiri nakwambia, subiri.
Mimi niko kwa ajili yako bwana. Mimi nipo. Nipo tayari kulala popote kwa ajili yako wewe. Nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako wewe. Fanya unachokijisikia. Sio mtu unakaa tu unapiga piga kelele mara hivi mara vile, unaanzia huku unatokea kisu hicho wewe.
Wewe si mwanaume nakwambia, wewe si mwanaume. Njoo bwana kimbia, bwana kimbia. Muone vile ningejua kukimbiza ndio kukimbiza huko kukupikia pumbavu zako wewe. Unanichezea kitu unanichezea mimi. Na nakwambia haya yako uvuke tena mstari hapa. Ama zako nakwambia. Leo nakufanya kitu ambacho mwenyewe pia sikijui kitu gani. Mwenyewe jina langu mwenyewe silijui vile vile.
Wewe nyama, kaa chini hapo. Tulia.
Kaa chini hapo ndezi wewe. Usukumu kutoka wapi?
Oh.
Wewe kiuno unatoka wapi saizi?
Nani kakupa idhini ya kutembea usiku?
Serikali.
Serikali ndio imekupa idhini ya kutembea usiku?
Hebu cheua kila kitu ulichokuwa nacho hapo.
Ah, mimi nina hela, nina hela.
Unasemaje?
Sina hela mimi, hela mimi.
Wewe usitanie. Sisi tukale wapi? Unataka sisi tukale wapi wewe?
Najua basi baba.
Huyu ndio muda wa kuonyesha tu kama hawa ili wasizurue zurue usiku, ili iwe funzo kwa watu wanaotembea usiku. Oya, lala kifudifudi.
Lala kifudifudi.
Kosa tu kuzurura usiku.
Lala kifudifudi.
Lala.
Tuko turula usiku.
Ndio.
Sawa basi baba.
Ngoja nimtoe shingo maana mimi somo la somo. Oya.
Hey! Awe wewe. Kidawa. Kimedicine. Fungua basi bwana wewe mwenzako mimi nakutana maswaibu. Kimedicine. Afadhali niingie ndani.
Haya, vipi vipi vipi? Umefumaniwa au?
Mara 10 ningalifumaniwa. Huko nimekutana na mahalamia sio wa kitoto, mahalamia haswa. Walikuwa wengi kama watano hivi. Wameshika mabunduki, wameshika mapanga, mafimbo, silaha zote unazozijua. Twende tukaongelee ndani.
Malizia hapa hapa kuniambia.
Mke wangu, twende tukaongelee ndani, hawa watu hawana utu moyoni.
Kwa hiyo wamekufanya nini?
Jambo alilonifanyia mie ni mara 10 ningalikufa. Kwa sababu nilikuwa naona kabisa mwili unaacha roho. Nipishe mama tukaongelee ndani.
Jamani, sasa kwa nini hawajakuua? Ndio siku ya pili ukome babu, ukome kuranda usiku. Kila siku nakwambia usikii. Eh?
Kwa hiyo wewe umefurahi mie kukutana na maharamia.
Mama na benwa. Acha ubenwe, kuranda usiku ukome. Chukua buku usome. I A O E I I majambazi hao.
Wapi? Mimi nimejua ndio huko mlango ulipo. Sogea nipite. Sogea. Unajua mie nina wadudu. Mie nina wadudu kichwani. Wadudu wangu kama wakiamua kufanya vurumai hapa, watakusumbua wewe uliokaa mlangoni.
Walete walete. Jamani, njoni njoni.
Niache mama, niache mama, litakukuta jambo kunituliza huwezi wewe. Nipishe tena tukaongelee ndani. Hapa sasa shetani ndo anaomba hivi.
Sitaki jamani, majambazi hao.
Sio yule ulomzoea mwanzo. Shetani ndo anaomba. Sogea.
Ah, sio.
Sogea. Huyo anaomba sasa shetani.
Sitaki majambazi hao.
Wako wapi bwana?
Hapa.
Hata sio majini tunakutana na mashetani vile vile. Tunakusumbua.
Basi. Mtoto na wewe si mchezo. Unajua mapigo zangu zile za kisasa.
Acha masiara.
Za kikontaa zaidi.
Mimi nakubali sana mwanangu.
Mambo vipi?
Mia tu.
Asanteni sana jamani.
La mwanangu hapa mia
Bwana poa,
Yaani
mia.
usikose wala.
mlichokifanya ni zaidi ya kikubwa kwa.
Wewe hapi tu. Unajua sisi wenyewe ndo makontaa hapa, zikitokea zingine sikosi.
Aya, asante.
Mia mia.
Ah, poa poa, haina noma. Jembe langu.
Ah, mwanangu yacha. Mtoto nzuri lakini wapi ile mwanangu. Pigana pigana mtaani.
Ndio mwanangu.
Wala la la la.
Taratibu. Haya maisha do, usiende spidi.
Hiyo ndio.
Undapakata kona napiga hesabu ya nante. Unaona katona sungua bila mpangilio.
Nani?
Na bana.
Safi sana, safi sana.
Na sisi tunazunguka ovyo.
Sasa wewe bana, mie nakuachia hapo, utaniagia kwa shemeji eh?
Aha, nikustukia. Unanitega eh?
Na nini?
Ah, unanitega?
Kwa nini?
Wewe umenileta mimi au mimi nimekuleta wewe?
Kumbe hapa ndio kwangu eh?
Ah, okay, kumbe kustukia unanitega eh?
Sikutegi baba. Sikutegi.
Unanitega mimi eh?
Sikutegi mimi. Mimi ndio wangu.
Okay. 1 2 3 4 ingia ndani.
Sam, nikwambie jambo moja zuri sana.
Eh.
Mie kiukweli sijawahi kupata mpangaji kama wewe.
Mimi nitashamba.
Ndio.
Senga, kijumile, majina natafuta pote na nimpate.
Ndio. Sawa. Yaani umenileta mpaka nyumbani, tumetokea kwenye urabu, kwenye manini nini, lakini najisikia raha na faraja.
Mimi kwa heshima nimekuleta. Bila shida, yaani hata hivi naona tabu bia yangu nalia machozi huko, naacha bia yangu, nataka nirudie sasa hivi.
Na okay.
Naona bana.
Okay.
Sasa hapo ukiendelea kuniletea hapa maneno maneno.
Tutasumbuana.
Ah.
Basi hakuna shida bwana wetu, tutaonana.
Sasa sio nisingua na nisi.
Baba huyo. Wo wo.
Okay.
Haya.
Okay.
Baadaye
Taratibu bwana mdogo. Ah, maisha. Okay.
twende baba. Mimi wanitonya kichwa maji.
Ah, mimi sina shida wala wasiwasi. Eh, unaona oh, oh.
Nini tena?
Ndugu mtu ananibusu kumbe nyumba.
Basi baba huyo.
Okay, thank you for the house.
Okay. Maisha yenyewe mafupi tunalogana. Nimeikumbuka Nzuri tunalogana. Tunalogana. Subiri hapa chini. Mke wangu. Tunalogana. Na kisha kama popo tunalogana. Saizi mke wangu.
Hivi tabia ya kulewa umeanza lini? Hivi kwa nini unakuwa hivyo? Kwa nini una tabia za ajabu ajabu lakini?
Hivyo nakulewa, nimeanza kitambo ila niko afisha makucha. Makucha yangu nimeweka pembeni.
Unajua ukiendelea na tabia zako utanikosa. Alafu nitaenda kwa wanaume wenzako ambao wanajua nini maana ya mwanamke na wanajua jinsi ya kumthamini mke wake.
Kwa hiyo unataka kuonyesha makucha yako, si ndo maana yake? Kwamba oh, unataka kufunguka kwamba hiyo tabia yako uliokuwa nayo zamani ndio unataka kuileta leo. Eh? Kwa hiyo sasa mimi sina wasiwasi, nenda kwa mtu yoyote ule, hata sikasiriki kwa taarifa yako, sina wasiwasi. Wewe tunaanza kupigana humu ndani, tumekuwa malambo sisi. Umekuwa lambo, umekuwa Arnold Schwarzenegger, umekuwa homeback. Umekuwa nani wewe mpaka upige watu mpuzo?
Unajua dharau zako zitakuponza. Siku moja nitakufungia ndani, nitakufungia kuliko hata mfungwa anavyofungiwa. Alafu ujue machungu yake.
Mimi nije kwa kama hivyo ni ya nini sasa? Eh? Wewe unachukuliaje labda mume kama mume? Hivi ndio mnaiona kitu ambacho cha ajabu sana. Kwamba ukishaolewa basi ndo watu mung'ang'aniane, mukaliane bampani, mushikiriane, tunyimane hewa, hatupumui. Ah!
Hivi unanichukuliaje mimi? Eh? Hivi ni lini utajua nini thamani ya ndoa? Lini utajua thamani ya kuwa na mke ndani? Hivi mimi unanichukulia kama shoga yako, mtoto wako, dada yako, au mimi unanichukuliaje?
Wewe mimi ngoja nikwambie jambo moja ambalo kubwa na mimi nilikuwa nalihitaji moyoni. Kwani kuolewa kukoje jamaa? Mtu ukishamuoa mwenzako ndio mgandane. Ukitaka kutoka kwenda sehemu useme, ukitaka kwenda mahala useme, ukitaka sijui kufanya kitu gani useme, nataka kwenda msalani useme, kila mahala, kila kitu. We, tusimaliziane pumzi hivyo. Kama wewe una pumzi zako na mimi ninazo zangu, wewe mimi nina zangu, wewe unazo zako. Kwa hivyo usinigande bwana.
Kwa hiyo unaniambiaje?
Nachokueleza ni kwamba mwenye tabia zake za awali aendelee nazo. Kama mtu alikuwa ajinywa pombe, aendelee, usimbane, kiachie kipaji cha mtu. Watu wengine wana vipaji vyao bwana. Kila mtu ana jambo lake alifanyalo. So unanifunga funga tu unanibana bana. Ah, niache, unaona nikera pa. Sio mtu nilewe mara nijifunge funge mara sijui kitu gani. Keroe jamaa keroe. Kero jamaa kero. Kuwa na mke mkorofi keloe. Dono mama mdono. Hapo mke wangu naitikia dono. Nataka sauti ya kike ile ili nipate double vocal. Dono mama mdono. Mdono mama mdono. Mama alia mdono. Nishushie neti yangu hapa. Ukishanishushia tu neti basi yake.
Hodi gani hizo?
Hai, niwasaidie nini? Maana hizo hodi zimezidi.
Huyo cholo yupo?
Wewe mashida nege?
Usituulize maswali mengi bibi, kama tuko polisi, umesikia? Tunamtaka huyo Cholo, sijui anajiita Cholo, sijui nani aje hapa ili tuuone wewe wanaume wake.
Mimi ndo mke wake, kwa hiyo shida zenu zote malizaneni na mimi, mpo.
Ah. Haya, pole, tumekuletea mke mwenzio.
Unashangaa nini bibi? Kamuite huyo Cholo aje hapa ili aangalie hiyo mizigo yake anayopita akitundika watu mimba na tundika watu mimba. Safari hii kamtundika shoga yetu. Sasa safari hii huu mziki atauona bibi. Nalo hilo bibi.
We Cholo.
Toka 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 toka. Kwa kabeberu. Huku nimekuta mende. Mende makatarogi haya, sio yale ya kizamani, meupe mamende yamechangamka, yametaradadi. Shanifahamu? Ah, mende sijui tolewa wapi. Nani kaleta mbegu?
Wageni wako kule.
Ndio ameleta mbegu? Wako?
Nje.
Wageni wangu vipi? Wamenifuata mie, kawaambie basi huyu mtu hayupo, ametoka.
We. Nenda kamwambie wenyewe kama jamani mimi sipo.
Nikiwaambia mie nimetoka wataniambia umeenda wapi?
Ehe. Sasa wakuuliza umeenda wapi, waambie nimeenda sehemu fulani au kwenye bao au kwenye nini, watajie huko. Haya, kwenda.
Sasa hilo jambo mimi sitaki, ndio maana nakutuma wewe, nenda.
Ndio mimi bwana usinijie ujinga kabisa.
Cholo. Ah, bwana Cholo, mpemba halisi. Nafurahi kukuona kidume.
Nyie kwani kuna nini haswa?
Tumekuletea mkeo.
Na kitumbo chake na hivi kanawiri atazalia watoto.
Wewe ujue swala la watoto kwa mtaani hapa, watoto wako wengi. Pana Ino, pana Kei, pana Chris, pana nani. Watoto kibao wamejazana hapa mpaka muda mwingine mimi natimua.
Atuzungumzie, tunamzungumzia huyo alomtia mimba.
Wewe msubiri kwanza. Hivi kwamba mtu unaposikia mtu akishakuwa na mimba ndio hiyo mimba mtu ndio aletwe nyumbani? Wewe alafu una mdomo, mimi nitakuja kukurushia kitu mimi.
Huwezi, huwezi. Usitake kuikaa na hii mimba. Huyu mimba ni ya kwako. Upo bwana, na hapa atabaki na utamlea huyu. Na asitetereke hata kitu kidogo. Unamwona mtoto alivyojazia? Aka hivyo hivyo, ole wako akikonda huyu. Na ukijitia mjanja babu, tutakuletea baikoko live hapa, ndio utatujua kama sisi watoto wa mbwa.
Baikoko kwani wewe kungwi?
Ndio utajua hapo kungwi au nani?
Tena kungwi wa makungu walioshindikana.
Huyu kungwi sasa.
Hivi kwa nini unapenda kufanya mambo ya ajabu ajabu eh? Kwa nini unapenda kunizalilisha lakini? Kwa nini unakuwa hivi wewe? Eti unajua wewe una akili. Mimi akili zako huwa nazishangaa sana. Sijui kwa nini unapenda kufanya mambo ya ajabu ajabu. Mimi ningelijua wala nisingekubali kuolewa na wewe. Najuta kwa nini nilikubali kuolewa na wewe.
Najua ndio ushaolewa hivyo. Ndio ushaolewa.
Nakwambia hivi, huyo mwanamke wako sitaki kumuona humu ndani. Kama unampenda basi tafuta nyumba nyingine akae, lakini mimi sitaki kabisa kumuona katika nyumba yangu, nishakwambia.
Wewe hivi umeona lini mwanamke akawa na kauli ndani ya nyumba? Eh? Hiyo ni laana, unajua. Laana si ndogo, kubwa.
Mimi ndo nishakwambia sitaki kumuona, nishakwambia sitaki.
Hapa hatoki mtu yoyote, haendi kokote wala hafanyi nini. Ushanielewa? Wewe humu ndani hii ni nyumba yangu bwana. Wewe inakuhusu? Inakuhusu? Inakuhusu je wewe? Ha? Mimi nyumba yangu ya urithi, na kama wewe unataka urithi kwa sababu mimi nimeachiwa na baba yangu, mwambie na wewe babako afe.
Kwa hiyo unaringa eh? Unaringa kwa sababu ya nyumba ya urithi, sio? Haya, ringa hivyo hivyo.
Huyu wewe unajua unakoelekea utakuwa kungwi wewe. Wewe unakoelekea utakuwa kungwi. Oh, utakuwa kungwi wewe.
Wewe si ndio bingwa? Wewe si ndio bingwa kushika mimba za watu? Sasa leo nataka nikuoneshe. Wewe na huyo bwana wako mnaoringia hii nyumba, mtaonesheni leo nakwambia.
Ui, majirani jamani.
Yo, zako wewe na wewe bwana wako leo mnaringia hii nyumba, mtakoma leo. Nakwambia.
Majirani saidieni, ananiua.
Mtakuwa vizuri. Wewe sina bingwa wa kushika mimba za mabwana za watu. Leo mtaitoa na moto.
Jamani. Ui, majirani jamani, nakufa.
Upe vizuri.
Rudi tena dadangu, saidie.
Wasalimia kuzimu na nyumba yenu ya ulisi. Pumbavu zako wewe.
Saidieni.
Mimba imekutoka eh? Inakutoka kwa sababu ya moto. Hivi
Sina mimba dadangu, sina mimba, turudi tena huko.
Nakwenda hapa. Unatumbukia hapa. Kama unatumbukia huku, huu mwendo wa tutusa hivyo. Ushanifahamu eh?
Nimekufahamu.
Eh.
Wewe tumbua tu.
Eh.
Sasa jirani, sasa bwana nimekukuta ise.
Nini?
Mke wako anataka kuchoma nyumba moto bwana.
Mbona unaongea kama mtoto wa kike wewe?
Ah, jirani acha umandazi bwana. Hebu twende tu hai bwana. Tena hii mambo bwana.
Wewe ina maana yeye amechoma moto, mimi nitalala wapi? Bwana nimekuachia kwenye tutusa hapo.
Twende bwana.
Hapo kwenye tutusa ndo nimekuachia.
Niache.
Tulia kwanza. Majirani. Tulia. Wewe umesikia? Tulia kwanza. Sikia basi. Sikilize mimi. Tulia, umesikia? Tulia kwanza. Umesikia?
Tulia. Nini?
Wewe.
Kuna kitu gani?
Si huyu hapa Msugu gega hapo
Kitu gani? Ana kitu gani?
Wewe atachoma nyumba moto mkeo.
Kuna nini? Wewe sikiliza wewe. Sikiliza. Kinachokufanya wewe kelele. Kuna mtu mule ndani?
Eh, kukamfungia mtu mule ndani.
Wewe kwani unafungia watu? Unataka kuchoma moto? Tutalala wapi? Tutalala wapi?
Hapo unajua mwenyewe. Wewe unajifanya mwanaume, kaza kujaza mimba watu na kuweka ndani, inaniuma inaniuma.
Wewe subiri, tunafanya mipango ya kifamilia huku. Sikilize mke wangu. Mimi niko chini ya miguu yako. Hebu nielewe, usichome moto bwana, wewe tutalala wapi wewe? Tutaishi wapi? Eh? Maana sio tu. Ufunguo kwa.
Hapo hapo. Tulia, tulia, tulia.
Jamani niacheni
Ah, no. Tulia.
Tatizo lako hasa ni kitu gani mke wangu? Wewe tatizo ni nini?
Tulia kwanza.
Sikiliza. Hebu kaa nielewe.
Mwacha, ongea, ongea.
Haya, nini tatizo?
Ongea na mumeo.
Mwache.
Ongea na mumeo. Mwacha ongea na mumeo.
Ongea nami.
Wewe unajifanya mjanja, unajifanya hii ndio nyumba yako na wewe ndio mwanamke wako. Wacha mimi nichome sasa hii nyumba ya
Wewe, hii nyumba si ya kwangu peke yangu. Au sivyo jamani? Hii ni ya kwetu mie na wewe. Na yule si mke wangu mie, mke wangu mie wewe.
Ah, kwani kaka ndani sasa utaendelea Atarudi.
Kesho ondoka, kesho ondoka. Hawezi kurudi mke wangu huyu. Hawezi kurudi. Wewe ngoja kwanza, ulimshika muda wote?
Eh, sawa.
Eh. Ila inaniuma. Wewe subiri. Mimi mwenyewe navumilia.
Nenda sasa, nenda kwa mumeo.
Navumilia.
Umesikia? Nenda kwa mumeo sasa, mwache mwacheni.
Twende.
Mwacheni bwana.
Umemshika muda mrefu?
Eh.
Basi twende. Wewe usinikorofishe na mimi nikarudisha yangu hapa.
Haya jirani.
Basi twende.
Haya bwana jirani, muelewane bwana.
Nashukuru, nashukuru. Nashukuru.
Yalonikuta ni makubwa. Unajua makubwa? Yule mwanamke muuaji. Yaani kanifungia mule ndani kwake, kanataka kuchoma nyumba. Ninapowaambia. Mpo, yaani sasa hivi ningekuwa kwa marehemu.
Yaani katika watu wajinga wewe mjinga namba moja. Unajua mjinga namba moja? Kumbuka yale nimeshatakiwa upambane, acha ujinga wewe.
Siendi tena kwa yule mwanamke, sirudi, sirudi ng'o. Kwanza kitu gani kung'ang'ania kwenda kwa yule mwanamke yule bandidu hatari, ataniua mimi. Mtu mwenyewe sina hata mimba na kung'ang'ania nini kule?
Lakini shoga yangu, subiri nikwambie kitu kimoja. Si unajua maisha hapa yalivyokuwa magumu, yani ilibidi wewe ukomae naye.
Yaani nyie mnaongea kwa sababu tu nyie hali haijawakuteni nyie. Mtu ka petroli kamwaga ndani kakufungia mwe, isingekuwa watu mimi sasa hivi ningekuwa nishia kufa mwenzenu.
Lakini siku ulilala naye au?
Hata kama
Yaani yule ilibidi ukomae naye, hata akimwaga petroli, hata akimwaga mafuta, wewe umo umo ndani, utoki.
Sasa basi subiri kwanza. Kama nyinyi mnataka mna mtu ana shida kuolewa, sijui kukaa bure, sijui kula bure, sijui kufanya nini, nendeni. Nyie tena kule. Siendi tena. Makubwa ndio hivyo.
Wewe, haya safari hii tena unaenda wapi?
Naenda kwa zangu disco.
Disco si mke wa mtu wewe. Na disco vinaendana?
Ha? Kwa hiyo huko disco ameandika kwamba mke wa mtu haruhusiwi kuingia au?
Samahani.
Na hawa.
Nenda mama, tena Mungu akujalie uende salama urudi salama. Uende salama na kususuika. Mimi wakumia mguu kwa ajili ya disco lako. Sijui kucha ishatoka.
Unajua huyu mwanaume ni wa ajabu sana. Yaani mimi natoka wala haniulizi na kwenda wapi, wala hanikatazi, ananiacha tu. Sijui kwa nini anakuwa hivi. Ah.
Nikutoe pressure. Wewe ikifika usiku kila siku aga ondoka. Ipo siku atakuja kuona umuhimu wako. Umeelewa? Sasa pressure za nini?
Unajua kwa sababu gani mimi namuona wa ajabu? Kwa sababu yeye mimi hanionei wivu, hanijali, hanithamini, eh? Anajali tu mambo yake na yeye mwenyewe basi.
Wasiwasi wako ni nini? Ikifika saa 7 usiku mimi nitakurudisha. Wewe kaa hapo jiachie mpaka hiyo mida. Wewe kaa hapo jiachie saa 7 mimi nakurudisha na atakuja kuona tu umuhimu wako. Na wivu yeye mwenyewe ataupata wivu mwenyewe. Sawa?
Mie nieleze ule ukweli. Unajua jambo lilivyo, jambo lenyewe kama lenyewe jinsi vile lilivyo ni jambo moja tu. Eh? Nikilitazama lina ukubwa, linahitajika lipate nafasi, lipate muda wa kulitafakuri. Linahitaji watu wenye akili zao ili walitafakuri, na watu ambao wanawafikiria mimi wa kulijadili hilo wawe kidogo watu wazima. Sijui umenielewa?
Kweli kabisa.
Sasa kama hivyo ndivyo, huyu dadako na ugomvi na mumewe hautakwisha. Lakini ili tuusuruhishe ni lazima ubibi awe kwanza amekaa mbali na yeye, tunawatenganisha. Sijui unanielewa? Wanatengana. Unanielewa? Wanapotengana huyu bibi anakaa hapa, anashinda hapa, analala hapa, anaamka hapa, siku nzima inamalizikia hapa. Kwa hivyo ikishatoka hapo, kitendo kinachofuata hata akirudi kule ugomvi unakuwa ushakwisha.
Kweli mjumbe, hapo nimekuelewa. Manake huyu tukisema tumwache ndio uko nyumbani, huo ugomvi na huyo mmeo watauana.
Atakuja kufa mtoto wa mtu hapo.
Habari zenu?
Salama.
Wecholo, nimesikia mazungumzo yenu yote. Mimi sija ya Afrika. Kama unataka huyu binti alale hapa, naomba kamtafutie sehemu nyingine akalale na si hapa.
Kwa nini aende huko kwengine wakati hapa ndio kwa mjumbe? Na kama ni kwa mjumbe basi mjumbe nikiwa mimi kama mjumbe lazima huyu mtu apate kulala hapa. Mimi ndo msuluhishi hivyo.
Nye, naombeni muondoke sasa hivi. Hii sio sehemu ya kulelea watoto yatima. Sawa, eh? Naombeni muondoke.
Mjumbe, kwani huyu mkeo?
Ndo mke wangu huyo. Yaani huyo jambo dogo kwake ili kwake linakuwa kubwa. Jambo kubwa hivi, yani yeye anawezekana hata shughuli tu hivi nyumbani ni shughuli tu ya kuweka watu wawili watatu tukajadili ndani, ataweka maspika nje. Ili mradi tu papigwe mziki, pafanywe nini, atakaribisha watu wanaume, atakaribisha wanawake, atakaribisha na kadhalika, atawakaribisha sio hao tu, atakaribisha mpaka toleo jipya la kike.
Nyinyi sikilizeni nikwambieni, msinifanye mimi muuza sura eh? Naombeni muondoke. Yaani sasa hivi nitachafukwa. Naombeni muondoke sasa hivi.
Mke wangu, tuliza munkari. Unazungumza hivyo kwa munkari, maana yake nini? Uende wapi hao?
Ah, kwa hiyo wewe ndo msuluhishe. Ah, subiri sasa usuluhishe na hiki nyingine.
Kwa wewe usiwafate bwana watoto wa watu wewe. Nini? Washakuburuta huko. Wamekugeuzia kibao, si ndo maana yake?
Hivi wewe kwa nini unapenda sana kuchukulia mambo kirahisi rahisi eh?
Urahisi wake uko wapi? Funguka mke wangu, wewe una wivu. Huo wivu funguka, kuwa weka mambo bayana, weka mambo hadharani.
Huyu vipi huyu? Yaani mimi niache kazi zangu nianze kukuonea wivu wewe? Ha? Yaani mwenye hivi mtu ambaye hajielewi, hajitambui wala hajifahamu. Ha?
Kumbe nini? Ha?
Wewe una wivu mke wangu, hebu zungumza. Unanionea wivu mimi kwa watoto kama wale? Kwa watu wa namna ile, mimi unanionea haya? Usinione wivu namna hiyo mie. Hivyo unakosea mke wangu. Hilo.
Nakwambia wewe jitoe fahamu tu, lakini ipo siku utakuja kulia na kujuta na kusaga meno yako.
Sawa, sitasaga meno kwa sababu mie mwenyewe kibogoyo. Ndo taarifa ninayokupa hiyo. Unakaa tu wewe. Ndo ninakupa taarifa kwamba Kidawa wewe.
Hodi? Hodi?
Habari?
Safi. Samahani, sijui Kidawa nimemkuta.
Nani?
Kidawa.
Yupo.
Jamani Joni. Jamani, nimekusubiri.
Kweli? Vipi?
Hey.
Uko poa?
Yeah, niko tayari.
Basi tuanze.
Haya. Baadaye basi sawa eh?
Msichelewe sawa? Msikawie. Msikawie. Msije mkachelewa hapa kama kawaida. Msikawie.
Darling. Amna bwana, usiogope. Sasa unaogopa nini na mtu mwenyewe kalala bwana? Sisi tuongee tu mambo yetu. Aha. Basi mwenzako, leo sijatoka siku nzima, basi muda wote na kuwaza wewe na kufikiria wewe. Natamani hata tungekuwa pamoja sasa hivi wenyewe tunafanya mambo yetu. Nakwambia nakufikiria, natamani hata kukuche.
Kidawa. Ukimaliza kuongea zima taa.
Unaogopa nini bwana? Ah, eti ndazimu tu. Mi mwenyewe nilokaa naye hapa simuogopi. Kama ogopa uko mbali tuko na wapi? Oh, baby. Aha. Jamani, hata mimi basi hapa mwenzako natamani hata kukuche mwenyewe nikiamka nijiandae nikutafutie mapema. Ah, unaniambia uko wapi babu? Nakuja mie kwa raha zetu, tunafanya mambo yetu hii, tunafanya tani yetu kama jana.
Kidawa. Punguza sauti saizi usiku watu wameshajilalia we.
Eh. Ehe. Sitaki.
We uangalie na maradhi. Hey.
Mi bajaji mwenzako naogopa. Naogopa upepo ukinipiga piga macho yangu nafanya uje tu kunifata kama unavyonifata. Kwenye tukionana mambo yetu yenyewe tunafanya kwa raha zetu. Raha, burudani. Ah, inanukia.
Halo. Semeji siku hizi simuoni. Vipi, shampatia kazi nini?
Ah, haonekani yule kwa sababu kuna vijimambo tu kidogo anaviweka sawa. Kwa hivyo ndio maana unamuona kupatikana kwake kwa tabu.
Yaani kwa hiyo nataka kuniambia umempa uhuru kiasi hicho?
Unajua ndoa sio swala la kubanana banana vile mkakumbatiana kumbatiana mkafungamana fungamana, hapana. Si hivyo. Tunatakiwa tuwe huru sisi kama vile tuko kwa madiba hivyo.
Unachokifanya hujakijua bado. Hakuna uhuru kwenye mapenzi. Unanielewa? Nakwambia hivi, hakuna uhuru kwenye nini? Kwenye mapenzi. Huwezi ukamwacha huru mkeo kiasi hicho. Mimi binafsi nakuonea huruma. No. Nakuonea huruma sana kuweka mambo kama hayo kwenye mapenzi. No. Sasa kwa mfano, mimi na wewe si tuko hapa. Mkeo yuko disco. Unajua yuko na nani? Yuko na nani?
Mke wangu mie huyo. Huyo mke wangu mie na yeye tunavyoheshimiana, hawezi kufanya jambo lolote. Hawezi kusaliti, hawezi kutoka nje ya gemu hata mara moja, unavyofahamu. Ushanifahamu? Kwa hiyo ni vigumu sana.
Una uhakika?
Hilo unalolizungumza ni la msingi. Lakini hilo swali ambalo unanipa, wewe unaona mie sasa hivi ndio unanileta kwenye jaka moyo. Mie naanza sasa kumwazia yeye. Wakati mwanzo mie nilikuwa naishi kizungu bwana. Eh? Naishi bila wasiwasi, yeye afanya analolifanya na mimi nafanya analolifanya. Lakini sasa ushanileta kwenye jaka moyo, unajua?
Hivi wewe nikuswalike hivi, unajua thamani ya mapenzi? Unajua thamani ya ndoa? Unajua thamani ya mke? Eh? Sasa ukitaka kubipu hiyo hali, muache leo mke wako. Muache leo mke wako, utaona kesho anashachukuliwa na mtu mwingine. Wewe utafanyaje? Eh? Kwenye mapenzi, kwenye ndoa, usio ni maamuzi ya upesi, ya haraka. Utaumia mwenyewe. We mwache uone leo. Kesho nakutana na jamaa lingine. Watu hawakelewesi. Kosa moja goli 100, hawakelewesi. Unasema wa nini wenzao anamtaka? Sawa?
Nakuelewa. Umeongea kikubwa kukuzunguka.
Sawa, mimi ndo natoka.
Unaenda wapi?
Kwa mishemishe zangu.
Uwe mwangalifu eh? Muda huu. Jamani. Sijui kama utarudi huku huku. Eti kidogo. Utarudi huku huku ama utatafuta sehemu nyingine? Unalala huko huko? Sio vizuri hivyo Kidawa. Usizime simu alafu. Binadamu wewe. Unaweza ukawa na dharura hata usiku hivyo. Sio unazima simu mimi unisikii.
Kidawa, umetokea wapi? Nataka leo niambie ukweli kabisa. Umetokea wapi na umelala wapi?
Hakuna linalokuhusu hapo. Kila mtu na uhuru wake. Sawa, haya ndo maisha yangu ambayo nimezoea. Kama ambavyo wewe umezoea sijui bao, sijui pool, sijui kitu gani nini na nini.
Kwa maana hiyo mimi na wewe sasa tunaanza kushindana, si ndio maana yake?
Hatushindani, ila kila mtu anaishi vile ambavyo anapenda na amezoea tangu zamani. Na si kubanana banana kama watumwa.
Wewe mimi naongea na wewe na nataka unifahamishe tena vizuri, umeshanielewa? Ulikotoka wewe na ulikolala, nataka unifahamishe kabla sijaharibu mazingira humu ndani.
Nimetoka nyumbani.
Kwa hivyo sasa hivi umeshaanza tabia za kishenzi, si ndio maana yake? Kwamba una uwezo ukatoka ukaenda sehemu ukaenda ukafika pasipo hata kunipigia simu wala kufanya jambo lolote.
Tena. Aha. Jamani. Kwa hiyo kweli mkuku kwa nguruwe kwa binadamu mchungu eh? Kwa hiyo wewe ukitoka unaenda mara umeenda huku umeenda kule unasikia raha, ila akifanya mwenzako inauma eh? Inachoma eh?
Kwa maana hivyo ni mashindano hayo, tunashindana, sivyo? Na kuuliza tunashindana? Kwa maana mimi kama nikienda mie kwa mjomba, basi wewe enda kwa baba. Mie nikienda kwa Hawara, wewe enda kwa Hawara pia. Au wewe wako tutakuwa Hawera.
Tena habari ndio hiyo babu. Aha. Ukitoka kwa Hawara na mimi nenda kwa Hawere. Kwa hiyo tunaweheriana hapa. Aha. Dudu.
Wewe umeanza tabia gani sasa? Unanijambisha? Unanijambisha, umeanza michezo gani wewe? Kwa mfano kama unavyonijambisha mimi nikistuka, nikaruka, nikaacha kushika ninachokishika kwa sababu tu umenijambisha, utapata faida gani wewe? Eh?
Cholo, umerudi saa ngapi?
Wewe unafanya nini huko?
Nimekuja kumsalimia Mkamba.
Tangu lini umeanza ujinga huo?
Jamani.
Nakuuliza umeanza lini huo ushenzi?
Jamani. Kwani kumsalimia mtu kuna makosa? Mimi nimekuja kumsalimia mtu nimekosea?
Upole wangu unaona mimi siwezi kumdhuru mtu. Mie kuua naweza hivyo. Naweza nikamkamata mtu yoyote yule nikamfanya vile ninavyotaka. Na si wewe tu. Kwanza sogea, naweza na huyo mtu wako ambaye wewe unamtegemea. Unakaa.
Tulia, tulia.
Wewe nani?
Usipige kelele, usipige kelele sana, nitakuongeza vaisa. Usipige kelele.
Sawa, wewe nani kwani?
Ah. Baba mwenye nyumba.
Vipi? Mbona unanikaba?
Unatoka wapi saa hizi huku?
Mimi nimetoka zangu huku kuliko na mizunguko.
Unatuharibia mingo watu bwana. Sio unapita pita njia hii sawa?
Mimi ndio unafanya shughuli hii?
Tena bahati yako ningekuwa.
Unaua?
Wewe unajua kodi ya nyumba inatoka wapi? Au unapokea pokea hela za watu?
Kodi una maana unatolea humu?
Hii ndio kazi yangu mimi siku zote.
Basi nisamee mie baba.
Aya, sasa nenda katangaze huo. Timka.
Nimtangazie mtu? Siwezi. Mimi ni kuharibia biashara, nikufukuzia wateja. Washinde kuja wateja.
Ah, timka sasa.
Lakini sinaenda vizuri.
Nenda nenda bwana, usiniharibie.
Sasa kama inachanganya inshallah.
Boya. Habari yako?
Salama.
Kwema.
Ah, tunamshukuru Mungu. Oh, kuja. Funguo tunayo. Lete funguo hiyo. Unaenda kwa watu. Ukiuliza mpangaji, unajua mimi adanishibu. Fungua mlango hiyo. Tabia hizi. Wewe unataka kunifanya kama Shakira ile anafanya hivi. Ha? Kama Shakira. Kida, usinifanyie hivyo mimi. Hamadi atakapotokea mwanaume mwingine, wanaume wenzangu akija hapa wakinikuta mimi nanung'unika namna, unadhani watanichukuliaje? Sasa naona mimi boya.
Usinifanyie hivyo mie kama kukupenda wewe na kupenda kweli. Hao wengine hata kudanganya tu. Ushanifahamu? Alafu vile vile mie mapenzi sijaanza muda mrefu, hilo nalijua, lakini huu wakati nilouanza basi nimepata uzoefu. Ushanifahamu? Usinibenulie mdomo mke wangu we. Mke wangu usibenue mdomo mke wangu. Untazame hivyo alafu usikilize na uoneshe nidhamu. Eh? Ukinifanyia hivyo utakuwa unaharibu, sawa? Nini sasa? Wewe. We Kida we. Kida usinifanyie hivyo, mimi unatembea kama twiga wewe. Unapofanya hivyo unanisononesha. Nashukuru. Lakini kumbuka hata wahenga walisema malipo ni duniani ya hela kuhesabiwa. Usijigeuze nyani kucheka uloumbiwa. Unajua ulikotoka, hujui unakokwenda. Sasa uko unakoenda jikwae ukutane na labuka, ndio utakiona cha moto. Ah,
Lakini sana. Yaani mnanitupa kabisa.
Ah, sisi tuko wewe. Ah, watu.
Hey.
Sure.
Jamani.
wewe unafanya nini hapa?
Ha, wewe vipi? Kwani wewe unataka mimi nifanye nini hapa?
Kweli mambo ya nungu yaachia baki nungu. Eh? Na mvuvi wa pweza siku zote hawezi kuvua samaki. Kwa hiyo wewe kilichokupelekea mpaka kuja kukaa na mabrother men kama hawa ni nini?
Babu wewe niachie porojo eh? Haya ndio mapigo yangu ambayo mimi nimeyazoea. Watu kama hawa, vitu kama hivi. Na si kukaa nyumbani tuna mlugaluga kama wewe mvaa misuli. Ho, wewe vipi shombo?
Kwani unani?
Huyu ndio wewe mlugaluga wangu nilokuambia.
Mie mlugaluga leo?
Ehe.
Unajua unanidhalilisha wewe.
Bwana, hebu sikiliza hapa tuna starehe zetu bwana, unaelewa? Kama ni mkeo kamsubiri nyumbani huko. Hapa sio mahala pake, tunaelewana? Unaweza kaondoka bwana.
Nenda nyumbani kansubiri nitarudi.
Hebu jiangalie mtu mwenyewe ulivyo. Mshamba, mchafu, unanuka, usikii harufu wewe.
Mie leo nanuka mie.
Unanuka ndio ujisikii?
Jiangalie ulivyo kwanza.
Mke wangu.
Mshamba.
Mie nanuka leo mke wangu.
Ndio unanuka.
Nenda utanikuta nyumbani eh.
Vile vile.
Unanuka ndio.
Nisubiri nyumbani nakuja sasa hivi. Sawa eh?
Mimi nanuka kweli?
Nenda bwana.
Mke wangu unashiriki kunihujumu?
Nakuja.
Ni hujumu tu.
Nakuja kabisa huko.
Wewe umetoka wapi?
Na wewe umetoka wapi huko? Alafu usinifanye mimi mjinga, umesikia? Na kama usinifanye mimi mjinga.
Na mimi nakueleza kabisa wewe kwanza usitake kuweka ligi na mimi mwanaume. Mnapenda sana kuweka ligi na waume zenu eh? Eh? Kwa nini hamheshimu waume zenu?
Na nataka mwanamke wako atoke leo hii na sasa hivi ahame humu ndani, nishakwambia.
Na mie hilo jamaa hilo linkamba hilo. Pia atoke. Tena atoke, mie simuogopi kwa kitu chochote kile. Nitampiga, nitafanya chochote kile kibaya. Nampasua hata hapa hapa.
Oya, oya. Wewe msigo wa gaga, mbona piga piga kelele hapa? Kuna nini? Ha? Sikia nikwambia kitu kimoja. Kama unataka sisi tuame kwenye nyumba yako hii, basi tulishie kodi yetu, sawa? Sio mnakaa mnapiga piga kelele watu. Sawa?
Unataka hela? Unataka hela?
Eh, ndio maana ndio.
Sio tatizo. Mimi kumlipa mtu sisini.
Una hela eh, tuone kama natoka na hela humu ndani. Ha ha ha. Kama umempa hela huyu na mwanamke wako pia umpe hela vile vile.
Ah, yule mkataba wake bado unaendelea yule.
Una wazimu nini wewe? Mkataba haujaisha kitu gani? Kama makosa wote tuna makosa. Yeye ana makosa na wewe ana makosa. Kwa hiyo hapa ngoma draw.
Oya. Oya, oya.
Eh.
Mbona pesa dalali hamna?
Pesa dalali?
Yeah.
Dalali si mmekutana wenyewe huko? Kwani mimi ndo dalali?
Ah?
Nimemleta mimi dalali.
Basi hamna noma. Tutakutana tu kwenye mitaa yetu.
Mitaa gani?
Yeah.
Sitembei siku hizi usiku, na hata nikitembea usiku natembea sehemu zenye taa. Na sehemu nitakayopita ikiwa kiza tu basi sipiti.
Bwana nyinyi msinichanganye, naomba mwanamke wako atoke nakwambia.
Basi hamna noma.
Sitaki akae humu ndani. Habari ndio hiyo, mtoe.
Nakwambia mtoe.
Sikiliza kwanza, sikiliza.
Sina cha kusikiliza.
Msikilize. Huyu si unataka nimpe hela?
Sina cha kusikiliza hapa maisha huyu.
Unataka nimpe hela?
Ndio.
Nampa. Sikia taratibu.
Asa hivi.
Poa.
Bali nini mbona?
Baridi barafu.
Mbona wewe?
Mimi najua cha kufanya, najua.
Dini gani wewe mtu usosamehe?
Wewe hela yake huyu.
Ongea naye wewe unalipa huyo.
Na unahama. Sawa.
Hapa ndo mpaka sauti nayo irekebishwe. Wora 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 majitaniaje? Mnaponitazama oro. Sasa mbona design kama mna uchuna hivi eh? Mbona hivi leo jamani, mimi msuri leo kushoto, leo ni mpango wa jinsi tuko kwenda mbele, ushanifahamu? Leo mimi nimekuwa bishororo tena bisho kutoka Nungwi. Jamani, mimi kama na pea vile, ukinitazama na kama na pea vile. Ni pea. Sawa, endapo anakuja mtu kuuliza mwambieni yule ndo bisho kutoka Nungwi, sio? Yera mabestera. Yera mamenera. Wasapera. Yero, yero, yera, yera. Mabestera. Ha? Naambie.
Aka.
Lakini nimetokelezea uongo.
Hawa mwenzetu umepata na masaiba gani?
Sivyo? Mtu hapo bra. Bra.
Umepata na masaiba gani?
Natoka pra. Pra. Ndio kama hivi.
Ah, makubwa haya, madogo yana wenyewe.
Wewe lakini mimi nimependeza, sivyo?
Sharobaro wa Nungwi.
Pra, pra. Nitoka hapa enda kusafisha zangu kucha na dustbin, si eh? Sinaitwa dustbin. Eti nimetoka kinungu nungu kipemba pemba. Eh, kiwete wete. Kidawa. Unaenda wapi? Wewe. Kidawa. Unaenda wapi? Kidawa. We Kidawa we. Ah. Kidawa, naongea na wewe mimi.
We vipi jamani, hem niache mimi na haraka zangu mpaka kupatana patana, hem nenda nyumbani. Toka. Hem toka. Ala.
Ah, sielewi kwa hilo mimi. Kidawa nisikilize. Kidawa, we Kidawa. Nisikilize.
Afu wewe sasa nifuate uone cha mtema kuni. Sitaki kuongozana na wewe, sitaki kujua nenda wapi, haya kuhusu. Ah. Ole wako.
Wewe. Kidawa wewe. Wewe Kidawa.
Wewe nimesema hapa huondoki, na kama unahitaji kuiona hii gari nabadilika na kuwa strepa, ondoka na gari.
Hivi wewe vipi? Mimi na haraka zangu, hebu achana na mimi bwana. Ah. Ala.
Una haraka zako? Nakwambia hivi, hapa huendi mpaka uniambie kwamba alokukabidhi hii gari ni nani.
Ha? Wewe umekuwa mjumbe au mwenyekiti wa serikali za mitaa mpaka kila kitu ninachonunua nikwambie hapa kanunulia nani, nimepata hapa, nimepata hapa, na kuhusu nini? Au nikupe taarifa? Babu we, nitakuja kukwambia nikirudi.
We, uondoke na hii gari. Nakwambia hivi sasa, ondoka na hii gari uje uone nitakachokifanya mimi kwenye hii gari, ndio utanijua vizuri. Naitibua sasa hivi, napasua vioo tana ntaza vya mbele, vya nyuma, vya katikati, vyote mpaka kijioo chako cha nyuma navunja hicho kijioo.
Ha! Duda. Ha? Hebu jaribu kuipasua uone cha moto. Kama hujakiuza kile kibanda chako cha urisi, baiskeli ya kutembelea huna. Unataka kuvunja magari ya watu? Inahusu. Mtazame vile sura yake kama anapuliza moto. Vunja uone balaa lake.
Mie tena huyo.
Wewe ndio.
Nenda mama, nenda mwana kwenda, nenda.
Naenda mwana kwenda. Kwaheri. Nenda mwana kwenda, kusukuma unaenda.
Na likukute la kukukuta huko mbele.
Ha!
Kioko! Wewe usiondoke wewe. Wewe kwaka umejifunza lini gari? Kumbe ulikuwa unaendaga kozi eh? Ha? Umejifunza lini? Zimua. Zimua basi tusikie. Ah. Wewe vyombo vya watu hivyo. Vyombo vya watu hivyo. Nengeneka, utalipa wewe. Ni unacho, nitakulipa. Kingine ambacho mie kinanisumbua Samu, mwanaume kama mie nadondokwa na chozi, chozi linanitoka. Usiku nikilala mie chozi linanitoka.
Si ndio hicho na mimi nashangaa. Najiswali kama swali we, najiswali ka huyu mtu ana tatizo gani? Sasa ehe, hebu nieleze. Kuna nini mpaka kuna kwa hivyo?
Kinachonikera mie namfuata yeye anaingia kwenye gari. Eh? Na shababi anavyoingia kwenye gari namuita ananitolea mie maneno machafu. Ukiuliza eti kisa nimemuoa.
Oh. Mimi nishakueleza uhuru uliompa mkeo nimemzidisha. Si nikwambia haya? Yale yale nilikakwambia. Umempa uhuru sana kiasi kwamba kosa moja goli 100. Unaona? Ubisi. Mwanamke wewe akufanyia kufikia hatua ile?
Sasa hapo mwenzangu, hapo unanisimanga au?
Ah, mimi sikusimami. Nakwambia ukweli.
Sasa sawa, ndio ishakuwa hivyo, mimi nafanyaje?
Sikiliza. Mimi ni mtu mzima. Mimi nishakutangulia. Tunaambiwa hivi, uishi na mwanamke kwa akili. Umeona? Uishi na mwanamke kwa akili, kwa sababu mwanamke ni chombo dhaifu. Kwa mwanamke ukitaka akujue wewe unaitwa nini, unamkoromea. Unamkoromea, najua kweli mtu anaongea nyumbani. Eh? Unakoroma, najua kweli mwanaume ninaye nyumbani. Lakini vipi na lemba lemba?
Sasa
Inakula kwako. Kwani wewe hujitambui kwamba wewe ni mwanaume?
mimi mwanaume hivyo?
Eh? Wewe si mwanaume. Wewe dawa yake ni kukoroma. Kukoroma kumunta wewe mwanaume ambaye kweli sasa ana mke ndani. Sio unaongea kama mwanamke. Ongea kwamba wewe mwanaume ili mwanamke kuheshimu. Una maamuzi yenye busara, una maamuzi yenye nguvu. Sawa? Haitaki mwanamke akae kichwani kwako, wewe ndio ukae kichwani kwa mwanamke.
Oh.
Unanipata?
Sana.
Oh, ho. Cheza na mtu mwingine sio mwanamke. Tunaelewana?
Mimi nimekuelewa uzuri na hilo ndo jambo, kwa sababu yeye kukoroma kwake na kunifanyia vurumai zote hizi, kisa chake yeye kikubwa ni kwa sababu nimemuoa. Ndio hilo. Ah.
Kosa moja goli 100. Ndio hata kwenye kona naambiwa penalty, usembe wako.
Ndio. Eh.
Hata kona unaambiwa penalty na unakubali usembe wako.
Ah.
Wewe hunibabaishi chochote kwa taarifa yako, ninatoka vizuri sana.
Na mimi ndo nishasema.
Mbona wewe ukienda sehemu zako na kuachia, mimi nikitoka na sababu?
Na mimi hapa hatoki mtu. Nimesema kaa pale.
Sikai.
Nimesema toka. We, huwezi kutoka hapa.
Nakwambiaje natoka.
Rudi pale.
Kwani mimi nikitoka kuna tatizo gani kwani?
Nimesema ninachokitaka mimi ukae pale.
Mimi sitaki.
Nimesema ninachokitaka ukae pale.
Oh, sawa. Nishakaa.
Vua viatu. Vua viatu. Na hicho? Na hicho huko. Mwanaume lazima awe anasikilizwa. Mwanaume anakosa kusikilizwa. Mwanaume anakosa kueleweka. Hilo ni kosa tena la jinai. Hiyo simu inayoita yako yangu. Nakuja. Haya. Kwa hivyo hao utawafahamisha kwamba mimi nitakuwa wete. Kazi sawa. Haya. Haya. Kidawa. Huyu mwanamke punguani. We Kidawa, unanitafuta nini mie? Kidawa unaondoka leo. Sasa mie nakwambia siendi popote mpaka nimuone huyo anayekuchukuaga weye hapa na anayekurudisha weye hapa. Hicho ndo kitaonekana jibu sahihi. Ah! Naoa weni na mloacha acheni hivyo hivyo, msing'ang'anie. Aking'ang'ania kuachwa muache. Mke wangu, mke wangu, unanipita hapa mimi mchana kutwa hujaniona. Leo unakuja kunipita mie usiku huu. Hata kuja kunifata, kunikumbatia, kunibusu, kunichumu japo hata mara moja.
Wewe unataka nini?
Hivi hujui kama mie nimekumisi mke wangu?
We, tafadhali tena iwe mwanzo na mwisho kunishika huu mwili bila kuwa na ahadi ya siku 3. Upo?
Kwani mke wangu mie haswa kipi haswa ambacho kina nani? Eh? Kosa lipi haswa? Mbona leo mimi nanyanyasika mke wangu?
Sasa wewe usinyanyaswe, wewe una nini hasa? Ha? Una kitu gani hasa cha ajabu hapa mjini mpaka usinyanyaswe? Kama nilivyokuambia, siku 3 kwanza ahadi ya kunishika. Sawa? Halafu kingine, sio unamuonaona tu mtu unaanza kumshikashika, unamshikashika, hujui mtu katoka wapi, hujui katoka kufanya nini. Unajua mimi nimetoka kufanya kitu gani? Nimechoka. Nimechoka mwenzako. Hem, niache.
Mwanzo ulikuwa unasema unataka jinzi we, nimenunua mimi. Umesema wewe unataka fulana mimi, nimenunua mimi. Leo unakuja kunyanyasa mimi namna hii, mke wangu. Alafu haki za binadamu hata hampo nyinyi. Kama kweli mpo haki za binadamu huku Uswahilini mnakuja kuja kuhakiki haswa haki za binadamu kwamba mume ananyanyasikaje na mke ananyanyasikaje. Njoeni muone navoonewa mimi. Ah. Jamani, mapenzi yana nitatiza, kulala siwezi bila ya neti, singizi sipati naku. Mapenzi yana nitatiza, kulala siwezi, chakula kipiti, nikikukumbatia unani. Hizi hata upendo umepungua eh? Au umeisha kabisa? Unajua tutakuja kuuana si wewe kwa njaa. Unalijua hilo?
Babwe, kama unasikia njaa jiko liko kule. Nenda kapike mwenyewe. Mambo mtu akila raha zake kumwingilia ingilia kelele zako sitaki. Nishakwambia.
Kwa hivyo yashakuwa hayo, si ndio? Kumbuka tulikubaliana si kwa shida na raha. Tena mbele ya mashahidi, eh? Tulikubaliana kwenye matatizo yote na shida zote na raha zote tutakuwa pamoja. Mbona raha unatumia peke yako?
Bwana, sitaki kelele. Ah, mbona una kelele sana? Kama unasikia njaa naomba ukapike. Ah. Mbona ngebe?
Wewe huo ni uchoyo sasa. Eti. Wewe una nini wewe? Kuna sumu? Wewe. Wewe una nini? Eh? Hiyo ndo zawadi ya uroho eh?
Bwana, achana na mimi huko.
Wewe. Naongea na wewe.
Achana na mimi, niache bwana. Ah. Pumbavu niliondoka hapa.
Ukiwa mchoyo, ukiwa na roho mbaya, matokeo yake utahara, matokeo yake utatapika. Mwanamke hajaumbiwa uchoyo. Mke wangu, una nini? Hebu niambie basi, mbona unazidi kunyorodoka tu? Eh? Unanyorodoka? Maana kila baada ya dakika mbili wewe unazidi kunyorodoka tu, unaisha mwili. Niambie basi mke wangu, nini tatizo? Maana unanitisha na mie kwa kuogopa ndio namba moja. Mimi tukiitwa waoga, tukapange foleni, mie namba moja hivyo. Au nikuletee kitu cha ugwadu ugwadu, inawezekana labda kikakusaidia eh? Eh. Hapa hivi tena sina jinsi hapa. Ngoja nimfuate mama Uswege eh? Niongee na mama Uswege kama atakubalia. Huyu hapa.
Kidawa. Nini mama?
Najisikia vibaya sana na natapika tu.
Ongera.
Ya nini sasa?
Kwanza nafikiri mlivyokuwa mnajifungia chumbani ulikuwa unajisikia raha.
Eh?
Shashiba we.
Unaona sio kushiba, amevimbilwa. Huyu amevimbilwa. Kwa hivyo huyu unaona mambo yako ya kula kula kwa uchoyo. Mchoyo? Ah.
Ashakuwa mjamzito. Kwani baba wewe uko hujui?
Eh.
Ndio ukubwa huo.
Kwa maana hiyo ana mimba huyu.
Sawa, tegemea kuitwa baba. Eh.
Sawa.
Sasa kitakacho ngoja kachukue kitakachozuia ili asitapike.
Oh, nashukuru. Unasikia wewe mama alichokiongea? Unakisikia alichokizungumza huyu mama? Eh? Mchezo wako mchafu uliofanya jana ndio leo unakuja kuniletea mauzauza. Eh? Kwa hivyo hapa wewe unataka mimi niingie majaribuni, si ndio maana yake?
Kweli nimeamini wewe ni mjinga poyoyo, halafu hujiamini. Yaani tangu lini mimba ikaingia siku moja alafu kesho yake ikajitokeza?
Mie mkubwa hapo nina akili zangu timamu. Unanielewa uzuri? Mie mkubwa na nina akili zangu timamu. Huwezi ukawa na mimba mke wangu mie alafu iwe yangu wakati huo mie nishindwe hata kutamani tamani vitu. We! Mimba inapoingia kwa mtu mwingine au unapompenda basi wewe huku tamanio lipo. Mie ningekuwa ninatamani mala maembe, mala embe ngongo, sijui mala vitu gani, vitu gani. Ningetamani vitu tu hata kiliusungu ningekula.
Mimi na hakika hii mimba ni ya kwako, kwa sababu sijawahi kukusaliti hata siku moja.
We! Usinichezee fauro. Unaponichezea fauro, mimi siwezi nikapokea fauro hata kidogo. Siwezi nikanani nikaonekana nimekula hongo. Hapana, kadi nyekundu iko pale pale. Wewe unaondoka humu ndani. Si kwako humu.
Basi sawa, wacha huyu mtoto akue, azaliwe. Akishazaliwa tukapime DNA, halafu unipe talaka yangu.
DNA. DNA tena. Sikiliza mke wangu. Ngoja nikwambie jambo. Kuna kitu nachoweza kukwambia sasa hivi. Ni jambo kubwa moja. Wewe Kitanda unajua hakizai haramu. Si ndo maana yake? Hakizai kabisa haramu. Kwa hivyo mie napokea. Nakubali. Hiyo mimba mimi ni yangu. Kwa maana hivyo hivyo hapa karibuni nitakuja kuitwa baba. Maanake kama nitaitwa baba basi nijiandae na majina. Kama mtoto atazaliwa wa kike basi mimi nitamuita jina la mama yangu Bitahia. Kama mtoto atazaliwa wa kiume basi nitamuita jina la baba yangu Mzee Makame. Kama akizaliwa pande zote anazo, nitatafuta ustaarabu. Si ndivyo? Ndio hivyo basi mke wangu, hata usijali, tuko pamoja. Na ngoja niende ndani. Sawa sawa. Mimi niko tayari kwa kila kitu na kila jambo. Ila wewe nisikilize wewe. Wewe usinichanganye.
Kuna nini?
Unataka kunipiga changa la macho na nimeshtuka. Unataka kunipiga changa la macho?
Unamaanisha nini?
Changa la macho, mimi mtoto huyo si wangu huyo. Nimekubali tu kimagumashi lakini huyo mtoto si wangu. Kadi nyekundu iko pale pale. Na unielewe kabisa na upate picha kabisa kwamba kadi nyekundu iko pale pale kwa ajili ya huyo mtoto. Ushanielewa? Kadi nyekundu iko pale pale isipokuwa wewe kama mke wangu, mie kukutimua siwezi. Wewe nikikufukuza ukaondoka kwenu, we huendi, utanichomea moto nyumba wewe. Na ukinichomea moto nyumba na mimi nakuwasha wewe, sawa? Umenielewa mke wangu? Nakupenda mke wangu. Muone vile ndo maana nchimbi we. Msikilize mpenzi, nakupenda sana.
Bwana,